Kwani unanyonyanga?
Kwani unyonyi? Ujamaa tusoma huyu.
Wanyonyi.
Mse mwenye ako na njuanga mrefu, usiogope huyo jamaa. Huyo jamaa hata kulia dem ni diameter tu anaongeza, but wasega wapitangi round tatu. Mimi mazee nataka niunde like Anifest huku hivi LD. Unaona?
Anifest ni nini?
Anifest ni anime fest hiyo. Anime festival. Like yo mnakaa mku cosplay.
Ambayo jamaa unadhani anime ni cartoon?
Walai.
Mi najua anime.
Si cartoon.
Unajua Japanese, eh?
Naijua. Si nimewatch nini ile?
Bana mkon.
Tuko on,
Tuko on.
Bana
tuko on.
Wewe.
kipele ukon.
Tuko on, we uko on.
Mimi niko on bana.
Bas, bas, bas.
Sina kwambia niliamka kani nimembao.
Mbaya.
Aish.
5 in the AM.
Ah.
Bana jo.
Unaitwa
Mzee nini? Ojwang.
ati anaitwa healthy human.
Ojwang ashafanya hivi.
Ati sasa unajua as in hiyo inakuanga as in inaonyesha kama we uko healthy.
As in uko healthy.
We uko amka kama umembao.
Lazima. Lazima idunge nini?
As in
Hata pia mimi, hata pia mimi.
Lazima idunge
Mimi hamwezi acha nyuma. Eh?
lazima idunge hivyo.
Aya, Abdalla imesimama 6 PM. Ama uelewi 6 PM nikisema
Hapa hivi.
hapa juu bas.
90 degrees.
ni mbaya. Sikia kwanza leo tuko na Mluya in the house.
Bas.
Unasikia shanza mhenga shanza kutupa vitu 6 am.
All the way from Shamakhokho.
Shama.
Shama.
Sasa tuko na Mluya leo.
Bas.
Mimi nimefurahia leo, nimeamkia vida fulani.
Gani hiyo?
Unakumbuka Yesu wa Tongaren?
Bas, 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 bas. Ehe, ehe.
Unakumbuka? Sasa mimi kuna madhe anajiita disciple.
Ehe. Ehe.
Bana Waluya shideni unakonga nini? Oh madhe anaambia wase, unacheki mkono yangu. Mimi nikiamkanga na gotea malaika na hii mkono.
Ehe.
Azinini Waluya yani Waluya nini amfanyangi Kenya?
Waluya bana, Waluya ni wangori.
Wacha niwaambie kitu moja. Unacheki as in huko hivyo kwetu, huko hivyo Kakamega, Kitale. Like yo different people wanakuwa na zile different perspective. Like there's a culture hata like yo cheki, ngoja si tulia ndo nakwambia.
Hiyo si perspective. Mko mpaka na Yesu.
Like yo kuna
Kuna hadi kanisa fulani wa mama tu wanatuwork tu.
ai, hiyo ni ya Western.
Hiyo si kutuwork.
Western.
Hiyo si kutuwork.
Wapi huko?
Kwani aya ukitoa Wajaka tuna wasichana gani wako na bunda hii Kenya?
Si obvious. Siku hizi nimeona hata pia Wakikuyu wako nayo.
Yao zubunda yao ni sianda.
Wakikuyu gani? Wakikuyu ndo hawana.
Siku hizi ni
Wakikuyu ndo hapa kwa aga yuko on.
Siku hizi ama Majena Alpha hawa.
Hawana. Unaangalia jere. Pedophile.
Hapana, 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 hapana.
Huyu jamaa hatujuani na yeye, tumepatana hapa nje.
Hapana, acha mambo.
Ikileta ngori.
Gari, ai. Lakini si hivyo.
Lakini kwani
Unaangalia watu
As in, ngoja.
Gen Alpha wako how old sai?
Kuna wenye wameshapiga 18.
Gen Alpha nini?
Kuna wenye wameshapiga 18.
Walai.
Yeah.
Gen Alpha kwani inaanza generation gani?
Zinaanzia tu 2010 hapo hivyo. Ama not 2010, 207.
2010. Wewe mbona unajiredeem?
207 walai. Gen Alpha inaanzia 207. Si inakuanga span of like,
Kani 27 then wako 18.
si ndio nakwambia kuna wenye wameshagonga 18. But si ati napenda watoto wadogo.
Wewe hujatuambia.
Hapana, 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 hapana. Hiyo najitetea.
Unaambia
Hadi hata kuna majenzi wenye wako na mabunda.
Ulikuwa next. Walai.
Wa Kikuyu kwanza especially. Ngoja.
Betewe kunao.
Wacha nikwambie Wakikuyu.
Hatuwezi brush off the fact that kuna Wakikuyu wako na nini bunda.
Wachache lakini percent kidogo sana.
Wewe unasema wachache ni kusema nini?
Wacha nikwambie strength ya Wakikuyu. Umeona ka challenge ka
Burukanga.
hiyo sasa.
Ai.
Wakikuyu wako on. Hapa Burukanga, hapa Majegi.
Hapo hivyo.
Joko na jegi.
Alafu wacha niwaambie kitu.
Ai, hiyo kwani hujacheki hiyo challenge?
Unaona Wakikuyu
Sijacheki.
Challenge.
wanakuanga like tutaita aje, like wale naturally blessed au bila hata makeup. Sijui kama ushaikuja kurealize hiyo kitu.
Bana jo.
Wasapere wako na face card mzee.
Woo!
Wale ndo wako on sasa.
Wale wako alafu Wakamba wanakuwa wamejificha.
Sasa mimi niko na ngori moja na Wakamba.
Wakamba sasa wako on zaidi.
Ehe.
Mkamba anaweza kuwa ako on mzee, ako na face card, ako na body.
Lakini
Alafu unaenda kumsalimia hivi. Anabonga sijui aje we bana, anashema.
Anasema ai, ai.
kwani wewe unaangalia lugha nini?
Nini bana?
Cheki, unaangalia, angalia, unaangalia.
Hakuna, wewe unashemaje bana?
Ngoja acha nikuulize.
Ni mrembo?
Ngoja.
Ako na figa.
Nilikuwa nataka nimle.
Sasa hizo maneno zinakuhusu aje?
Hadi dressing code mzee.
Tulia, tulia, ngoja.
Unaangalia urembo figa ama unaangalia mtoi wako vile atazaliwa?
Hapana, mtoi uongo.
Hakuna.
Walai bro.
Kwani
Ngoja, ngoja,
Hapana, mtoi uongo.
lazima tu coexist bana.
ngoja, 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 ngoja,
Kidogo ndandi.
Ndandi.
ngoja, ngoja.
Yaani nimeipenda.
Umepangalia, angalia, situlie, umepatana na Nafula.
Usinipeleke mbio.
Unajua nikisema Nafula,
Lakini ako na accent bana, hiyo itasumbua man.
ngoja, umepatana na Nafula.
Anaongea fiti.
Nafula anaongea fiti, si ndio? Lakini pale hivyo kwa face card, kwa face card pale hivyo kidogo.
Lakini ni average.
Wewe unaua watu wa mtaani na kuna kini ai.
Azi, nikuongea tu kweli, nikuongea tu kweli because as in unacheki niliwaambia like unaona female, hizo female chromosomes zinakuanga very dominant ikifika as in kwa nini kudetermine face card ya mtoi.
Ni ukweli by the way, ni facts.
Hiyo ni kitu inafaa ujue saa hii.
Hapana.
Walai, hiyo ni kitu inafaa ujue saa hii.
Hapana. Hapana.
Ile walai bro, hiyo ni kitu inafaa ujue. The female chromosomes zinakuanga high, zinakuanga tunaita kwanza dominant in biological term.
Aya. Nikuulize aje? So iwezi kwa face, itakuwa body, si ndio?
Ngoja ngoja, tunaenda kwa face card kwanza saa hii. Wewe unajua
Kwani hiyo chromosome inaangalia tu sura ama inaangalia mwili mzima?
most of the nini bwana, sura bwana, unataka kuniambia unafanana, ngoja ngoja, wewe unafanana mzee yako?
Kwani sura iko na, si ndio?
Walai?
Walai.
Hapana bwana, mimi siwezi kubali hiyo.
Mimi naona fanana mzee, hata Raya najua.
Na wewe?
Mimi asifanani mzae.
Good. Wewe kwenye maboys ni wangapi?
Sikia.
Kwenye maboys ni wangapi?
Sisi tuko vijana watatu.
Madem.
Mjasi.
So unaona? Sasa hapo hivyo nini ya mzae ndio iko more dominant kushinda ya mokoro. Unaona?
Asikia nikwambie kwanza, unachukua traits za mzae, si ndio? So mama biology sasa tunaenda. Sasa nataka unielimishe. Umechukua traits za mzae za madhe. So sura umesema ni ya madhe. Hii mwili
Mwili sasa hapo ndio zinaanza kugawana.
kwani chromosome inaangalia tu sura tu, ati acha niende kwa sura.
Unaona, unacheki nini? Si ati chromosome inaangalia sura.
Juu mimi najua kwanza kiara mingi ni wazae. Na Waluya ndio ako na hiyo kitu.
Wewe Waluya wapi bwana?
Ako amemaliza tu form 4 lakini kichwa imeanza kushine huku kando.
Amezeeka tu.
Hapana bana.
What do you mean umezeeka bana na wewe ni mdogo?
Hakuna Mluya baby face. Ona kina Mulamwah.
Cheki ya, cheki ya mine.
Ona azin angalia tu.
Mlamo already si ako na kiara.
Wacha niwaambie Mulamwah bwana. Huyo watu nini?
Yesu atongaren.
Hao walizaliwa, si mtulie niwaambie.
Gen Z Goliath. As in list ni bigi.
Ni mzee.
Cheki mnani attack bana sana. Hao jamaa walizaliwa Walai, ay, ay, ay.
Hata ukitoa para sai.
Cheki bali hairline, cheki hairline ni supu walai. Cheki mafans, my hairline unacheki mimi kitu nawaambia as in hawa kina Mulamwah, kina Yesu wa Tongaren.
Aje, aje. Sikini cha kwanza Waluya kwanza ni hiki kitu lazima.
Una explain.
Hawa kina Mulamwah, kina Yesu wa Tongaren walizaliwa during Stone Age period. Sijui kama unaelewa. Hawa jamaa bwana. Unaona sisi kuanzia, unaona kuanzia ma Gen Z.
Kwani Gen Z Goliath ni?
Mko beta.
Awe Gen Z hiyo jina waliongeza tu.
Unajua unapata wewe ni mzee kushinda huyo jamaa.
Unataka kuniambia ati wewe unataka kuniambia Goliath ati ako na miaka 26?
Si ndio? Utapata ni kijana mdogo.
Uongo bwana.
As in filter yani.
O jamani mdogo ski.
Ati filter.
Sura mzee.
Ni filter tu ya umaskini.
Mimi nakwambia Waluya ni wangori, hebu niletee
Ai, unataka kuniambia Gen Z Goliath ana maganji?
Amepata sasa, but sasa before.
Huja alikuwa anavaa viatu fulani.
Steve ni Mluya, si ndio?
Sivyo si Mluya, sivyo ni Mjaka. Ndio wewe. Unajua kuongelea about hizo ma face card, ushaingia pale hivyo Uganda ukaona hizo ma face card ki unasema hizo?
Uganda wako vibaya.
Ushaingia huko? Bas.
Lakini bana nimecheki madem fulani wa Uganda bana nikashangaa.
Mimi nakwambia pesa uosha wasichana.
Unacheki?
Hakuna.
Kuna msee fulani ufanyanga nini?
Walai.
Ufanyanga hizo makadio manini. Unajua msee?
Ulama nini?
Ule msee ma exercise manini.
Kuna ule mzee fulani kwa
Wa South Africa ama mgani
Msee
mahaga hiyo.
wa?
fulani black hivi.
Wa South Africa ule wa Marasa huyo ama?
Wachana wa South Africa.
Hadi ndo mimi niko na nini bana?
Hadi hata pia mimi unajua amesema hapo kwa exercise hivi nikaona huyo jamaa.
Na ile kale kajamaa.
Wa Uganda sasa msee mwenye
Ana sijaipata na nini yake walai.
kuna msee anakuanga na madem mzee. Ma black beauty mzee.
Huyo
Wewe sasa hiyo video ilikubamba juu wao, si ndio?
ya
Sasa ni
Lakini wacha kwanza mimi nataka kwanza tuwe Waluya mpaka tumalize.
chiki tutajua tu. Hapana, cheki, unacheki.
Bado niko na bado yani nimengojanga sana nipate Mluya yani.
Unacheki, wacha sasa niwaambie. Sisi Waluya ndio tunakuanga like pride of the nation. Hiyo ni kitu unafaa ujue.
Walai, imagine Kenya tu bila Waluya mzee.
Juu yani anything stupid lazima irelate na Waluya.
Walai.
Hakuna.
Juu ati unasikia,
Waluya bana ni nini bana?
angalia, unacheki kwani nakwambia hivyo bro?
Hakuna. Oh.
As in umesikia kuna challenge ya kuhug meat. Umesikia kuna Mluya amekula ugali 100 hours? Hakuna.
Lakini ikitokea mtaanza kusema huyu Mluya ni mjinga.
Ni ukweli. Lakini sio kwa gumiti pia kidogo.
Unakumbuka ule mzee alikuwa anaitwaga Kukudenja? Huyu jamaa si alikuwa Mluya? Alikuwa Mluya. Unajua alikuwa na watoto wangapi? Hata tusiende mbali story na Kukudenja. Ujirongo mwenye amededi juzi. Alikuwa na watu wangapi?
Sijui, lakini Jamaa.
Ni Mluya, kumbuka, si ndio? Ni legend, si ndio? Lakini angalia records zingine za ufala. Mzee ako na watoto wengi.
Amina, unacheki Waluya?
Eh?
Waluya ni the most masculine, nyinyi mko on bana. Mimi nakuanga nimetia wasee.
Tunakuwaga on,
Msanii anaweza kuwa hana shit.
Lakini
Amesota, lakini Ako na bibi wengi.
ako na wabibi wangapi?
Sasa,
Na bibi ametulia peacefully.
Na anaishi tu place tu kadogo,
Unajua bibi yangu ataona hii sana, nadhani niko na nini.
Azini hii kitu ni ngori yani.
Lakini wacheki lazimiki ndio nawaambia Waluya tunakuwaga very Tunapenda kubreak zile records kinyia hata mwenyewe mwezi.
Nyinyi ni wangori. Hiyo hatuwezi.
Wewe ukijaribu hiyo, ai, Tutakuimbia liwere.
Ani ngori.
Unajua dobe inamaanisha nini? Azi.
Ameenda.
Ameenda. Yes, ndio hiyo sasa tuko on.
Sawa. Wacha nikuulize swali. Wahenga si ni Waluya? Sikia, wacha nilete hivyo alafu niendelee. Wahenga si walikuwa Waluya?
Bas, ehe.
Aya, sasa mimi niko na issue na hao wahenga. Kuna nini moja hapo, sijui ni methali ama ni kitendawili. Wanasema raha jipe mwenyewe. Mshai contemplate hiyo kitu, as in unajua hiyo kitu Mluya alikuwa na nyonga mzee.
Raha jipe mwenyewe.
Cheki, unajua ukiweka na mentality zenyu hii, ndio
Azina nyonga, akacheki shirt. Wallahi tena, hii anaweza jipa tu.
Mimi naweza kuambia, Nakwambia tukitumia hii akili yenyu hakuna pale tutaenda. Mimi nashukuru hii, unacheki hii ni msemo, si ndio? Hii ilitolewa na msee wa Coastal. After amepata two pennies wake pale hivi akaamua kuingia hoteli. Lakini
Hakuna hiyo kitu ni physically.
Wewe tulia.
Udem ameninyima lakini nikikaa solo.
So angalia, nataka tutumie.
Wacha niende nishike hii kitu.
Nataka tutumie hiyo mentality yenu hiyo, si ndio? Kwa hii msemo. Mgeni njoo, mwenyeji apone. Tumie mentality yenu.
Sasa ni dema kama tumdinye.
Unaona sasa? Lakini unaweza imagine mzee mwenye aliunda huo msemo alikuwa anafikiria nini?
Hivyo.
Alikuwa kutu vibaya sana.
Alikuwa kutu.
Kutu.
Mgeni njoo mwenyeji apone,
Hapana,
Sasa tukitumia mentality yenu, huyu jamaa alikuwa kutu vibaya sana.
Wewe kwani unaichukuliaje?
Hiyo shit ni wai sio.
Why sasa? Haya tu explain.
Unajua kitambo, by the way ni culture, hii ni shit tunafaa turudishe.
Unajua unajionanga mwenga.
Kitambo ilikuwa msaki kuja kuvisit mtu, anabeba kitu kwa mkono. Akipata watu huyu unapata kabla atoke amefinya mtoi ka 50 bob kaso. Hiyo ndo sasa mgeni njoo. Mwenyeji hapo. Hiyo kitu ilikuwa kitambo. Mtu hawezi kuja tu kukuvisit hivyo.
Sasa
Lakini saa hii sasa mgeni anajoo, mwenyeji anadhulumiwa.
Watu wanakuja bure.
Sasa ndio nakwambia
Kipele anatupata hapa hivi tunaburudikana labda juo. Ai, ashapiga sipa ombi hata.
Ai. Unajua
Saa hii fanyi.
Pia inategemea na mazoeano. Hakuna venye mgeni atanjoo mwenyeji atapona. Mgeni anaweza kuwa kwenye sikukuu zile za nani katika sikukuu, nani katika siku zake. Sijui kama unanipata. Like mgeni anaweza kama alafu ai manze inanyesha.
Lakini hapo kwa wageni manze, unajua kitu moja na wageni, ufai kwanza kuenda place yenye hauko invited.
Mgeni unanyesha
Lakini kuna wale wenye wanaenda.
We unaendaje tu place tu waje kuita, we umeenda huko? Unacheki? As in, we kama kwanza we kama ni mgeni, hata ukiambiwa feel at home, ufai kufeel at home sana pia wewe.
Hiyo ni ati wanakuambia tu juu ya moral
Walai.
Wanakuambia tu juu.
Unajua mimi nikikwambia feel at home si atuweke kwa TV yangu bana tuanze kusikiza hapa.
Jamaa umemwambia feel at home, ameenda kufungua milango sasa, hadi fridge.
Unasema ati fridge. Msanii ka bongo kwa TV. Ai, aje sana. Ai. Hapo, ai, hapo Walai.
Utarudi kwenu.
Zima TV bana.
Utarudi kwenu.
Mzee
Bongo.
Bongo kwa nini yangu?
Ai, bongo Ati feel at home alafu ngumu mbili zangu ziko pale hivyo juu nda kukula. Hapo tutalimana.
Sasa kuna video fulani nimecheki mse, si unajuanga mayai?
Itasumbua.
Mayai ilikuwanga golden. Wacha sasa hivi venye wasee wanakula ugali mayai imekuwa normal. Ilikuwa gold mzee. So jamaa, mgeni amekuja amepasua mayai zake bana. Anapasua tu.
Ala.
Anapasua tu.
Ala.
Huyu jamaa anacheki.
Nasikia uchungu ya huyo jamaa mpaka namfilia.
We bana.
Unajua
Nini mbaya?
Sasa
Amepasua as in amechukua sasa kuna mkate, kuna mayai, kuna ndizi, kuna nini.
Ai. Mnaendea tu mayai mzee.
As in ameamua kudishi sasa proper. Alafu mse ako na
Huyu analeta ni dem.
Ni dem.
Of course.
Aish.
Alafu umse ako na budget. Juu amejiambia sasa mimi nitakuwa nagonga mbili, alafu nitulie, alafu nigonge tena mbili. Ama maybe mayai tu ni display.
Kecha kebizi.
Keja tu ikae.
Huyu alikuwaga campus huyo jamaa mwenye alihost hiyo dem.
Keja tu ikae ni kama kuna kitu. Of course.
Ash.
Unapata sasa huyu jamaa ako vibaya bana.
Bulanda, bulanda.
Hii ni mayai, imebomolewa, unakuja hivi unapata tray bana imebaki mbili.
Hiyo ni bulanda hiyo. Aya, aya, aya,
Pasi ukiniona na kupigia simu after scenario kaa hiyo.
aya. Mimi nakuja na kuchuja kwangu.
Hey.
Mimi nakwambia unacheki most of campus life.
Hiyo hapana hiyo.
Zi ukuaga hivyo.
Olai.
Dem anajifanya venye ni high class nini nini, lakini chini ya maji hao wanaumia.
Wanaumia.
Nilikuwa nanunua ploti moja nilikuwa naishi pale hivyo. Pale hivyo.
Tunaumia.
Ule dem bana akitoka asubuhi lumbu tuku amepigiria bana. Lakini pale hivyo kejani anakujaga kwangu kukula usikii.
Wacha.
Walai.
Na mimi najua huwezi na chakula sare.
Juka cheki, mi upeanaga sare, mi msamaria mwema.
Sasa mimi najua ai.
Hujaona mluya msamaria mwema? Bas inaanza na mimi.
Pazi. Sasa wacha niwapige story fulani nikiwa nini shule.
Sorry.
So bana mimi nimeenda kwa manzi fulani. Umanzi bana anapiganga luku ni nini, so ni dem tu ako on. So tumeenda kwake mastori nini nini. Imefika time ya kudishi bana, shangaa apiki.
Walai.
Uko kwake?
Mimi niko kwake. Si nikupiga tu mastori.
Sasa unangoja masaa ya kudishi.
As in, asi ni beste like we si ni normal.
Yako ende hata kinembe wewe.
We kwani ukienda kwa dem dem apiki, si atapika? As in ni normal tu. Mademu kwa hivyo.
Hata ndio imekuleta.
Mademu changu juu wanaume mostly tunaweza overlook hiyo part. Si ni wanaume hatuwezi pika, tunaweza kaa tuone hiyo ni fala. But mademu pika mostly.
Lakini kwangu
Sasa bana wewe umekaa kwa dem, imefika masaa 2 bana hajapika.
Sasa
Saa 3 apiki, nikacheki na ni kama basi hana.
So kwanza kuconsider ni kama ndo
Wananga si ati ni kama basi ya
Nikaanza consider kumbe hakuwa na do.
hakuna.
hawananga.
So alikuwa as in hakuwa anashinda hata nishow aje.
Anashindwa hata atakushoaje.
So mimi ni mgeni. But hizi niambie jo kuna unga but hakuna kitu ya
Sasa ndo mgeni njoo sasa.
Ndio sasa mgeni njoo mwenyeji apone.
Unacheki?
Sasa wewe ndio ungetoa.
Wewe ndio ungefanya mwenyeji apone.
ningetoa nini na niko campus?
Lakini cheki, unajua ungetoa angeanza kudiscuss akisema venye wewe ni Simpson.
Kwani mimi ni baba yake? Mimi nikuja na nyama.
Ai.
Buda, kwani lazima mkule nyama? Si sukuma iko sawa.
As in nikuje na sukuma.
Si unamwambia shika hiki.
Ucheki venye ushetu ni mbaya. As in cheki huu ni dem.
Ai.
Umeenda kwa dem, wewe umekuja tu na sukuma ya 10.
Mbaya aje.
Bas ndio nakwambia
As in, bila unacheki kama uyuko dema anakulanga usukuma. So
As in ona we ni mgeni umetembea na hiyo sukuma.
wacha nikwambie.
ai, daddy's home.
Nimekuletea kitu hapa, nimekuletea sukuma.
Wacha nikwambie.
Hi honey, I'm home.
Unasema nini?
Na sukuma na Royco cubes kama mbili hapo.
Unacheki wase
Na kama alikuwa na kitu kingine ya kukula.
unacheki huyu jamaa? Unacheki huyu jamaa? Hao ndio wanachafuaga market. Hao ndio wana raise the bars. Niulize kwa nini?
Walai.
Wewe unaenda kutembelea dem siku ya kwanza, unambaia nyama.
Amini wasukuma.
Wewe uko na are you normal?
Mimi wasukuma na tena naongeza Royco cubes
As in,
Ai.
vitu.
ngoja hata nyinyi wote mnanishangaza juu mnaendaje kwa dem alafu mnabai.
Ai, si kama ana form as in, inakuwaje?
Unacheki hiyo mgeni njoo akisema hivyo sasa ndio utabai.
Tufanyaje sasa?
But sasa si ati wewe umetokea tu umenoka kwa mlango umeshika mtungi yako ya nini?
Ai, cabbage ambao hapo.
Ya sukuma ama cabbage.
Buda, Buda.
Ai, ni mbaya.
Unakaa piuni tu.
Buda, Buda, Buda.
Tena hiyo nyanya zimeko ndani ya cabbage.
Wazeni mimi si ati nataka ati ni brag kuhusu manzi yangu, lakini
Manzi yako ufanyaje?
manzi yangu, lakini yeye hukuwaga big part of my life.
Walai.
Like ye unipush, si ati nini.
Anakupushaje?
Like cheki, kaya there's a day niliamka tu asubuhi akaniambia, "Hey baby boy."
Anakuita baby boy.
Nilikwambia pia find love, find love my guy.
Nyinyi ndio mnaharibu market.
Cheki, find love my guy.
Lakini wasichana ni waongo. Mimi ndo nimekuja kukubali. Baby boy.
Find love, find love. Unaona, cheki.
Baby boy.
Cheki, heal, heal manze, heal. Heal, heal, heal
Wasichana ni waongo.
Sawa, acha tu ile
bana, mheal bana, mheal bana. Cheki bana, kama mimi naweza pendwa je wewe?
Azin, wasichana, mimi nimekuja kuamini wasichana ni waongo. Ukiamini wasichana shauri yako.
Kama mimi naweza pendwa je wewe?
Kama anaweza kuita baby boy, wewe kwani azin sisi wote hapa sisi ni masura mbaya.
Cheki, niliulizwa cheki si ati ai.
Hapana.
Mimi nakwambia mnakuwa nimekaza tu huku hivi nje mbele yenu, lakini ikifika ni kwa
Cheki.
Uko na sura nyingine pale.
mama, basi nikifika kwa mama, ai.
So inamaanisha karakta yako ni ufala mpaka unaitwa baby boy.
Ah, tulia, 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 hapo umeenda nayo sana.
Si ndio?
Ah, zi, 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 zi.
Juu walai.
Unacheki, unacheki, unacheki.
Lakini unakuwa na ufala.
Juu sasa kuna mwenye anaitwa daddy.
Daddy kweli.
Bana.
Alafu sasa kuna baby boy.
Walai tena kwa relationship unacheki jina unapewa.
Unajua mkitumia hiyo mentality.
Sikia, alafu niambie, ina make sense ama Rayo, si ndio?
Sasa ule mwanaitwa angalia.
Kwa hii relationship jina unapewa ndio itadetermine wamekubeba aje.
Na ule mwenye kwa relationship anaitwa na ule kwa mwenye kwa relationship anaitwa we mzee.
Daddy na nini different sana. Daddy na baby boy.
Utasema nini kwa we?
Hiyo ni mbaya.
We mzee, hiyo sasa iko on.
Ni heshima.
Iko on aje?
Hiyo ni heshima.
Cheki.
Huwezi compare na baby boy.
Ay, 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 kwanza hiyo ni love.
Ai, baby boy bana, mi niliitwa baby boy bana, nasikia vizuri.
Uski madem
Naomba pia nyinyi mfind love.
Hakuna kufind love hapo.
unacheki venye cheki pasi, unacheki venye wase huitana kwa nini?
Cheki ndio pia mimi.
Kwa relationship. Watu huitana majina. We umbwa, we mzee, but hapo ni love.
Kwanza ndo true love.
Sasa
Hiyo sasa ndo true love.
Hiyo ndo true love.
wanga cheki, unajua hiyo we mzee, we umbo, hizo ni za campus.
Achana na hiyo ati baby boy. Baby boy anakusoma.
Ngoja, ai.
Hakuna.
Hiyo ni love mzee.
Hiyo ni zile za nini bana, bedroom azinene.
Cheki, wacha sasa niwaambie, nilipigiwa simu nikaambiwa, baby boy, a cinema can do. Nikasema yes.
Wasema tu yes.
Yes.
Aha.
Unajua bana, kuna vitu zingine inafaa ujue. Si ni ameuliza tu. Na si ati ako na option ile in mind.
Yes mama, ama yes tu.
Cheki, nilisema tu yes.
Baby boy.
Sio nikisema ati yes mom, utaanza kusema kwani alikuwa mama yako ama nini?
Lakini si ni madhako huku nyonyesha bado kiplani.
Tulia, tulia. Unajua kuna vitu zingine.
Kwani unanyonyanga?
Kwani unyonyi? Huyu jamaa tusoma huyu.
Wanyonyi.
Walai, wanyonyi.
Wanyonyi.
Lakini nyi mkinyonya sana unajua ni mbaya.
Lakini hapana, ngoja mnatusoma bana. Huyu nyonyaji?
Sasa unajua wewe ni Mluya, so like
Hapana bwana, nawe.
Ah, wewe si unajua.
unajua ukinyonya unaweza itisha kangumu.
Sasa tunaitwa funyonyis. So okay.
Ngoja kwanza, wewe sasa akakupeleka ati cinema sasa.
Akanipeleka cinemas. Sasa tukiwa cinemas hapo hivyo akaniuliza like, yo, what else do you want? A Jazzy can do. Nikasema yes.
Ni kizungu ama ni story tunatupigia?
Jezi sasa, hii jezi sasa nimepiga.
Si kuna ingine ya city. Sijui kama ushaniona na ya black hivi.
Check.
Bas.
Sasa as in anakuuliza na kizungu ama anakuuliza?
Yo ni msapere anabonga kingoso tupu bana. Aish.
Aya, kuna hii part ulikuwa unasema, ye mbona alikureward?
Yeah. Cheki bana, si unajua mimi ni Mluya. Mastingo non-stop.
So like umepiga, umefanya kazi.
Kazi mzuri sana.
Unasema Waluya ati ni nyinyi wangori.
So umelambalamba, umenyonyanyonya.
Cheki. Najua hapo kwa kulava na wewe hapa sasa. Obvious, angalia, unajua kwa ile kitabu yetu ya Kama Sutra, angalia kwa hiyo kitabu yetu ya Kama Sutra vitu kama hizo hazikosangi.
Analeta njaa.
Yeah.
Lazima.
Lazima.
Lakini sasa unacheki hiyo part venye anasema hiyo kudishiana ni nini? Sasa kuna ninja fulani bwana aliambiwa. Walikuwa tu hivi kwenye bed kwenye harakati hivi wanadishiana. Msupa akamchapia bana, uzuri yako bana hata nini yako iniumizangi.
Wow.
Njwanga.
Sasa unafaa ufurahi ama bana ati injo ngako inakonga bie hata
So like ni comparison, yeye ana compare na njwanga ingine yenye inamuumizanga.
Sasa we imagine hii scenario, dem yako akuja kuambie, among all of your friends you're the one who has the biggest dick.
So
Hiyo kitu, cheki.
ngoja kwanza unajua ni manzi yako flex
Lakini hiyo ni flex, hiyo ni flex.
Unajua ni manzi yako anakuja na kuambia like among all of your friends wewe ndio uko na njuanga big.
aje? Unashika as in
So mabesha wamechambua.
si ndio?
Obvious.
Na demu yako.
Lakini sasa
But sasa mimi ndo niko na njwanga big.
Sasa kitu inakubamba.
Namwacha lakini sasa flex.
unajua ngoja, unajua unasemanga that is something.
Ukikana mbogi unacheki maumbwa
Angalia.
Hiyo sasa
nyinyi. Mimi ndo kusema.
That is something unasemanga ati hiyo ni ile kitu kitakufanya ufurahi lakini bado ujam at the same time.
Wewe wala.
Juu uko tu pale hivyo unafikiria, kwani hawa mabeshte zangu wana game?
Mi unajua mi ushangaa venye mse unaweza dishia, unaweza dishi manzi ya beshte yako ashaidishi.
Ashina bo.
Sijui uone mnanielewa azin nani amekuwa kipele amekuwa umsupa alikuwa na mon kipele labda azin anamuita kimon.
Lakini kuna
So umekaa hapo tena.
mimi naweza kukupea scenario. Lakini sasa mimi ndo nilikuwa the goat hapo hivyo.
Mimi siwezi.
Elewa tu. Juu mimi ndo nilikuwa wa kwanza hapo. Sasa zin after nimegonga dem, tukaachana naye. Murio wangu akakuja akaingia.
Akaingia.
Sasa si dem ile frustration na ile nini like inaitwangaje like
Hiyo heartbreak hiyo ni nini? Ako na hasira mingi.
akarudi akaniambia hata boys wako hajui kukula juu hajui azini hajui kunimanga manze. Juu hakuna venye yeye ananigonga, hakuna kitu kingine nafikiria tu ni wewe.
Acha ufala.
Sasa unajua sasa tulikuwa tushakosana.
Kwani unaweza dishi msupa ati ya anafikiria tu sasa mse mwenye
Bana.
Namdigmatize.
Au madem.
Ah, ya. Ah, hiyo no tutakosana.
Hukusikia?
Hapo ndio sasa unaletanga zile nginyo rafu.
Sasa hukusema nginyo rafu.
Rafa aje na sasa ule jamaa alikuwa Rafa.
Unamspenkiri,
Wacha nikwambie.
Unasema Rafael.
Ule alikuwa mbaya. Ule ni Kang anamgeuza kila kona, anampeleka kwa kitchen hapo juu, juu ya meza kila
Unamspenki uso mzee. Hizo atuiti bare sahi. Ati unamchapa missionary anafikiria kipele. Unamchapa bare sasa ni spanking ya uso.
Yana za kumbe mimi nilikuwa na chapa ya nini ai.
Acha ufala wewe.
Sasa niko na mori wangu fulani.
Huyu jamaa anampunish na njwanga.
Cheki, wacha niwaambie.
Ai, we, mimi yangu itakuwa rough.
Kuna mori wangu fulani alikuwa anaitwa Kimori.
Ai, itaenda mzee.
Alikuwa na dem fulani Mswahili.
Anaitwa nini nani?
Anaitwa Kingori. Si wa huku hivi. Si wa huyu Kingori.
Kingori.
Ni Mkisii, si unasikia jina Kingori. Alafu akaangukia Mswahili. Unajua vile Waswahili wanakuwa na malugha ya tabia mbaya. Mswahili amempeleka pale hivyo DM nini nini.
Nitakudhulumu wewe.
Nitakudhulumu wewe. Sasa mchuano ikapangwa.
Wanapanga mchuano.
Mchuano ukapangwa.
Uluye imeingia sasa.
Hapana. Ule msichana bana alikuwa anaita mchuano.
Mchuano.
Mchuano sasa.
Lini? Wataka kuja wewe, ndanjoo ati ndanjoo lini tena?
Mchuano lini?
Bana, bana.
Cheki. Huyu dem bana, huyu jamaa kuja kaniambia aje Chalo, juu mimi naishi bado kwa wazazi na huyu dem anaishi huku hivi chini. Fanya aje sunjenge keja.
Nyokolekeja.
Nikamjenga.
So keja yako iko kwa study.
Ikakuwa study Old Trafford. Ya team kubwa. Sasa bana, unataka kuniambia azini huyu jamaa alikuja akaniambia ati Chalo, nimejaribu kugonga huyu dem dogi lakini asikii shit. Unajua kile alifanya? Ati ndio dem ati at least akanini? Alimdunga kidole kwa haga.
Acha ufala.
Walai.
Sasa zini wewe usikie hapa chini kuja hapa wewe.
Yeah. Alivaa tu alipiga nduru. Na hivyo ndio mechi iliisha.
Either way lazima majirani wajue niko hapa.
Bas, hiyo tu ndio the point.
Wewe unanyamaza nini?
Like anasema ati amempiga missionary, amempiga dogi, amempiga si.
Unabadilisha stingo bado.
Yani mastingo zote, lakini dem ashtuki. I come the last,
Sasa lakini hapa kwa aga.
Akawa kidole.
aitaka the last option ambayo aitaka the last what? Last line of defense. Akaamua tu ni kidole tu kwa haga.
If
Ni mbaya nduru sasa.
Bas.
Majirani sasa niko area.
kuna kitu pasi inaitwanga diplomacy. If diplomacy fails, apply force.
Bas.
Lakini kwa aga.
Huyu alienda shimo mbaya. Alienda shimo mbaya hiyo naweza zikawadai.
Lakini mbaya.
Ilikuwa mbaya.
Kupiga nduru sasa jamaa kwa sasa iko on sasa.
Kama sasa at least dem akamwambia imetosha.
Sasa ka
Na toka hiyo siku hawajaionana tena usikii.
wallahi.
Hawajaionana.
Haki ya Mungu ni mbaya.
Sasa mse ana feel fit aliye na kupigia story.
Ai.
Anaona amefanya kitu ya maana.
Wewe hujai tupata sisi kaa tumekaa.
Wewe jamaa alifanya kitu ya maana.
Wewe hujai tupata.
Hakuna kitu ya maana ni kusema nini?
Wewe mbona unakausha hii? Unachekia hadi mwalimu mkikuwa raima na kuchapa, msate ametulia sofi. Hiyo kitu inauma mwalimu. Wewe usikii?
Ndio maana namwambia, unaona wewe hujajua.
Usikii kiboko. Atakukunja, atakupiga sasa kwa mgongo ndio usikie.
Hiyo mi
Ba, sasa anatafuta place kenye lazima ufeel.
Anapiga rasa usikii.
Akipiga rasa usikii, atasonga huku chini kwa mapaja. Akiona usikii, anakuja mgongo.
Ama piga mapaja.
Akiona usikii, mguu.
Jo. Sasa huyo mwalimu hiyo mentality akileta kwa nginyo, si atafanya hivyo?
Miguu.
Bas.
Walai.
Yo walai.
Sasa ndo udungane.
Sasa afu unajua
Azinweka rada yani. Ni kama ufala. We msupa bana, mimi nimepiga yangu yote, alafu anakwambia hada. Wewe umechapa hadi unacheki hiyo kitanda venye unaweza weka dunga, si unajua shit.
walai
Umechapa alafu anakwambia hada.
umepiga kitarbo.
Bana, unajua hiyo kweli rayo?
Sasa unachekia wasupa, mimi najuanga wasupa.
Rapunzel.
Ufai ku give it all. Lazima ubakishe every time, lazima ubakishe.
Ati katibu as in ka
Lazima ubakishe. Usipeleke hiyo level ati usipeleke hiyo level yote.
Ile mpya ye.
ai.
Kwa nginyo. Ai, kuna levels.
Sasa hii unapata as in unacheki hadi hata utajua kama imefika nusu, as in hii kitu imeingia tu ni bigi.
Unacheki? Kuna unachekiaje pasi? Kuna msupa mwenyewe hadi foreplay ataenjoy foreplay. So unapata foreplay already ashaanza kumuona zin akoona ashakuwa wet nini nini.
Ani wasupa nini?
Unacheki amejiachilia. So ana feel your shit kabisa. So huyu huwezi mpeleka miles. But sasa kuna msupa mwenyewe ni mgumu. So huyu ndo utaenda miles, but sasa usi give it all.
Sasa
Kuna hiyo level inabaki. Uki give it all ataitisha sasa hiyo hada. Utapeana nini?
Simi nadhani, angalia cheki.
Sasa si ni hapo ndo sasa hiyo aga ni nini inaingilia.
Ngojeni niulize. Kwani nginyo inakuwa na levels?
Si ndio?
Ndio nasha, as in ndio
Levels gani?
Kuna hii part ya kuichapa pole pole. Kuna hiyo kwenda faster.
Unayo njoti ya kwanza?
Kuna hiyo.
Ngoja nikuulize, unaona njoti ya kwanza? Unaweza rate ka level gani?
Hiyo inaweza kuwa kaa level
Level 0. Ndio tunaanza.
Level 0.
Hiyo si level 0.
Hiyo si
Juu kuna hii part ya foreplay. Kuna hiyo ya kwanza. Alafu sasa kuna msee mwenye
Kwani foreplay yenu, hii foreplay yenu ni dakika ngapi hiyo?
Kwani wewe unaendaga foreplay dakika ngapi wewe?
Sinauliza, mimi
inategemea na dem sasa.
Ni wale wenye wanapataga madem kama ameingia tu. Ati kuja nikudari kushika dem jegi ati kama umeingia.
Si unacheki hadi jina umeileta, hiyo ndio sasa iko on.
Anaita foreplay kudara.
Ai, na mimi nimemdaruka.
Oje.
Unacheki as in kwa hii foreplay ina depend na dem. Juu essence ya foreplay ni nini? Ndi yako wet ndo udinye, umdinye, si ndio?
Yeah.
As in ni preparation tu.
Yep.
So mwingine una prepare bana, lakini nini? Hayuko on bado.
But unajua like hiyo
So utagomoa.
Sasa kwa foreplay ama?
inategemea.
Kwa foreplay ndio akuwe sawa, ndio utafanya fanya vitu.
Hiyo moni nini hiyo? Ndio sasa hiyo kulamba lamba ama?
Utalamba lamba vitu.
Lakini wacha niwaambie kitu moja. Kuna kitu moja mnafaa mjue. There are different types of girls. Like unapata manzi foreplay yake, as in ukimshika, as in ukimpumulia kwa shingo kashazima. Ukimwongelea kwa masikio kashazima.
Huyu unaweza mpiga tu na level 1.
Na mnakubali watu weusi mnafanya nini?
Cheki wewe, tulia tulia, tulia.
Mnampumulia kwa masikio, kwa masikio nini?
Hizi wewe umeenda tu kupumua.
Kwa shingo mna tu kupumua tu.
Kwa masikio tu unabonga tu.
Lakini Waluya leo mapua leo si mnapumua tu.
Yashaisha. Ayo, nilikwambia tunapumua 3D. Kupumua ni 3D.
Na mapua bigi no si dema naenda yenyewe.
Unapumua 3D.
Sasa unapumua ngori, breath of life.
Aya, alafu kuna wale wa majegi.
Kwa masikio unaguruma guruma.
Kuna wale wa majegi.
Ni mbaya.
Kuna ule ukimshika jegi ashaishi. Kuna wale wenye bana umetafuta export yake, umetafuta kabisa, ameona huwezi pata, lakini ukishika tu huku hivi ama umpige munju huku, shaishi.
Ameenda.
By the way, kuna madem, kuna sasa places za kushika madem na wako iko different kila dem.
Mimi nishaipata mmoja mwenye nilimpumulia huku hivi nyuma huku.
Ulivumilia wapi?
Huku ilikuwa unacheki kwa hii line hapa hivi.
Kwa hii nini? Kwa hii line fulani hii ya nini?
Nilikuwa nimemshika hivi.
Inaitwa spine.
Bana, sikuwa nimetafuta hii point yake kabisa, nimekosa.
Umejaribu kushikashika nyonyo? Hapana.
Nimeshika nyonyo, ameniangalia tu hivi.
Amekuangalia tu.
Nimeshika mpaka nini?
Sasa unajua mimi kwanza niko na maswali mingi pasi.
Ay, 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 ay.
Wewe ulimweka kwa stingo gani ndo kampumulia huku?
Sasa tulikuwa wacheki hii, as in ile design tulikuwa tumesimama. Tumesimama.
Oh, mlikuwa mmesimama.
Tulikuwa tumesimama.
So ukaenda reverse.
Ikabidi niweze nimpendue hivi. At least as in nipate kale kavia kushika jegi fiti. Kupumua hivi kwa nini? Naona ako. Anaenda bas. Nikasema wacha nirudie tena. Ai, nikaona tena anasonga chini bas. Nikajua hapa ndo unafaa kucheza nayo mpaka dakika ya 90. Possession, eh? Possession hapa inafaa ikuwe 100.
Uko chini Yesu apiga kelele na rudi kwa shingo.
Pole pole tu, pole pole tu, pole pole tu, pole pole tu. Kakazima. Kuingia huko hivyo chini kapata amewetu vizuri bwana. Ai, mchezo sasa tukaanza vizuri tu. Njoti ya kwanza ikakuja na kierere. Hapana, tupumzikani. Pumzika ni mbinguni peke yake.
Oh, Waluya ndo wale 1-2.
Anakutanisha ya kwanza na ya pili.
Ni mbaya.
Kupumzika ni mbinguni tu. Ta, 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 ta. Ya pili ikatoka. Ai, bado kitu imesimama tu.
Bado uko on bado.
Niko nikatulia basi.
Hat-trick. Mchezaji wa UEFA.
Bas. Hivyo ndio inafaa ikuwe walai. Hapo ndo pahali Waluya tunakuwa tumewashindia.
Walai.
Kuunganisha hat-trick. Unaona hizo hat-trick zote tatu. Tunaunganisha.
Na sasa like nyinyi ufanyaje ndo sasa mpaka mnaunganisha? Ni kula tu fiti ama?
Acha ni hydrate kidogo nikwambie. Sasa unacheki like hiyo hii kitu inakuwaga hivi. Kuna kukula fiti but pia kuna herbs. Ushasikia kitu inaitwa mkombero. Bas.
Hiyo doping.
Yeah. Si
Mnatumia doping kumbe mko
Hiyo
doping wapi?
na kumbe
doping.
Those are natural herbs.
nyamji.
Kwani ukikula, as in ukikula nini
Kumbe wase wana cheat.
Atuchi?
iko kwa akili?
Atuchi, eh?
Si ukikula kitu unajua tu hii inapanga kitu.
Zi.
Hiyo si ni doping.
Unaweza kwani unataka kuniambia ukula sasa mkombero?
Wewe unakula for fun tu.
Kuna wale watu wanakula for fun.
Yo shit sasa ni dawa ama like inasaidia nini njwanga? As in nataka nijue part ya body sasa.
Okay, unajua like inasaidia njwanga kwa ile blood supply yenyewe.
Oh, so ni about blood flow.
Yeah, ya blood. Usha sasa niwaambie
Nyoko.
So blood flow ni on design. Ah, by the way.
Kwani unadhani hizo
So njwanga inaamka kila time.
bas. Sasa unaona ikibaki tu
unadhani
Njwanga ni blood flow.
hivi. Bas. That's why wanawambianga, angalia, wanawambianga msee mwenye ako na njwanga mrefu, usiogope huyo jamaa.
hizo ma erectile dysfunction na kuanga blood flow.
Huyo jamaa hata kulia dem ni diameter tu anaongeza, but wasega wapitangi round tatu.
Walai.
Walai. Juu unacheki msee ako na njwanga mrefu hivi.
Kwani average ya Waluya ndio ni ngapi mzee?
Lazima 6 inch hata hiyo imeenda sana.
As in si size ya njoanga yani.
Basi sasa iko na gith.
Hii shoti azini Waluya mnapiga average shot ngapi yani?
Short. Kuna wale wenye wanaendanga hadi hata 7 hata 8.
Wase uchapana the whole night, mzee. Mimi nashangaa.
Lakini Waluya wananga form.
Wacha nikwambie, unacheki kwani?
Azini unajua nyinyi hamjafocus maisha ile ukweli.
Si ati kufocus.
Juu ni about to focus, by the way.
Juu ukiingia sasa shoti kama 7.
What do you mean nyi mnadinyana shot 7? Kwani mnadinyana how many hours?
Unacheki like yo, cheki, unajua inategemea.
Nyinyi mmededicate life yenu kwa kudinyana mzee.
Hapana, si ati Wale tunakuwa watu tumejipanga.
Waluya mnanga form. Aje.
Unajipanga aje?
Watu tumejipanga. Kwani kwa Biblia waliandika nini? Go and find nini? Go and wewe and reciprocate.
Nyinyi
Reprocreate.
Yeah, procreate.
Re.
Ndio hiyo. Ndio, even the Bible inakubali.
Ana practice kwanza.
Mbona nyinyi mnatuingilia sisi Waluya?
Azin hapana, unacheki kwa hii life saa hii vitu ni mingi yani. But sasa nyinyi mmechukua time yenu. Wacha nichape huyu na mko na bibi kaa 4, so shoti 7 7 7 7. Kwa wiki mmepiga kaa chuani bana.
Sasa unajua, hapana, unajua ukipiga leo shot 7.
Nyi sasa ndo mnatoboana sana.
Unajua sasa
Wewe unataka sasa wewe huwezi wa ODM lakini umemtoboa. Sasa unataka nani ya nini?
unajua sasa kwa Waluya.
Nani ya mari?
Waluya sasa niwaambie. Mnajua tunaongeanga sifa.
Cheki wewe kipela umeenda upata manzi. Wewe umemtoboa hiyo shot 7. Huyu jamaa amekuja hapo na shot yake 2.
Sasa unajua ni
Sasa wanacheka hizi toboa, ndo maana huyu jamaa hizi find love.
Ni shoti yangu 2 moja nimevaa.
Ata find aje na wewe umepeleka diameter huko.
Wallahi. Hapana,
Alafu mnakuja mnaanza kusema ati nginye kuna levels.
Ama umepeleka ameset the bar too high.
Na kwa ati kuna levels sasa.
Unacheki like yo. Unataka kuniambia nginyo kinakuliwa Dubai na kinakuliwa Western huko hivi ni tofauti? As in
Ya Western tofauti wasema nini?
Johnny Sins ni mtu wa majuu.
ati ni mlio wa majuu, ati mlio wa Western.
Wachana na Johnny Sins. But kuna tu ipati ya Waluya.
Unajua, wacha niwaambie kitu moja. Unajua kuna kitu moja zinyia mtaki kuelewa. Hiyo njuanga ya kusimama non-stop, inamaanisha mlio anapata diet fit. Na nani akikuangalia ukilishwa fiti si lazima urudishe mkono. Sasa
Ngori yangu ni ipati ya wewe uko na
Unasikia kitu huja anasema ni upuzi. Unaona hii kudinya na shot 7 ati sasa nikwambia na asante umenilisha vizuri.
umelisha vizuri.
That's why unapataga unajua
Aya, iko sawa hiyo part. Wewe unaweza dinyana hivyo, si ndio?
Hakuna.
Si hatujakataa. Basa ngori ni wewe utaachana na udem tena alafu udem aenda find atry tena kufind msee mwingine.
But hiyo ifanyiki Western huko sana sana.
Unacheki mwaka lazima tu fix the country bana. Watu lazima find love.
Okay, tuna fix the country, si ndio? But
Wewe kama umechoose msipa mmoja na utamtoboa hivyo, baki na yeye kabisa.
But hiyo unajua ifanyikangi Western sana sana.
Aje.
Hiyo inafanyika huku hivi town. Na niliwaambia town huku hivi Waluya wenye wako ni ma crossbreed sana sana. Hakuna ule Mluya mwenye manzee, Unataka kuniambia upige tu msichana shoti 7. Njoo, yani 7 mzee, 7.
Azin ukifikiria shot ni ngori.
Angalia, unataka kuniambia huyo madam atamkuacha?
Alafu unajua shot ya kwanza inatoka mbio. Sasa by the time nafika 7 sasa hata injo iko
So huyu mama saizi mwacha.
Huyo mama hawezi muacha.
mbali.
That's why unapataga Mluya ameoa more than 7 wives. Juu uniambie leo bas.
Amedigmatize tu wote.
Leo kwa huyu bibi wa kwanza amepikiwa kiukali. Unaona ugali.
Unaita ukali.
Na mrere.
Wewe.
Aende kwa as in, hiyo ni nyumba ya kwanza hapo.
Hakuna, hiyo ni ufala hiyo.
Lakini ufala yake ya Mungu.
Wale wanakuwaga dope. Sisi tunakuwaga dope.
Kuna dope. Hata ndo maana nyam ni nyingi sana.
Tunakuwaga dope.
Wale wengi waendeleangi.
Azi, unajua siku hizi
Nyinyi na Waluya tu kitu mnaleta hii country ni vibe sana.
wacha niwaambie kitu.
Wacheki kwa Sapera ameshikilia biz. Nyinyi sasa nyinyi hakuna kitu ngori sana mnaleta hiyo part.
Sisi na culture.
Nyinyi so productive hivyo. Culture aje?
I can talk about our culture. Like, not only bullfighting, but kuna certain types of cultures like yo ikiachiliwa like in this country, itakuwa imeisha.
Bullfighting.
Walai.
Kagani.
Unacheki like yo, unaona ukiangalia sahii Mluya kuna some cultures kama juzi Sijirongo alizikuwa na nini na inatokaje na tochi na kifagio ati afagilie nini, unajua azinafagilia wase wenye walimuua
Afagile nini? Ujamana ati anazikona kifagio.
na tochi. Hiyo ni kwa watiriki.
Hii torch sasa ni ya kumulika wako wapi?
The time itazima ati wale wase wenye walimmaliza pia wataenda na yeye ama wataanza kusuffer in one way or the other.
Hiyo torch kizimwa.
So ni rituals.
Ni rituals. As in short, sisi
Hiyo nayo part mimi najuanga.
Yes, hiyo ni uchawi ama nini?
unajua
Ni hizo ma rituals tu.
Sasa difference ya uchawi na rituals ni gani?
sasa unataka kuniambia una believe kwa uchawi? Unataka una believe kwa uchawi?
Ni kitu iko?
Ushaiona?
Ni kitu iko.
Ushaiona?
Mimi sijaiona.
Ni kitu iko.
Ushaiona wapi? Unajua kusema kitu hiki ushaiona wapi?
Aya, au mwizi ameiba hapa alafu ameenda sijui na nini, alafu amejirudisha, amebeba hiyo kitu itoki kwa kichwa.
Bombo clat.
Ni hiyo shit.
Juzi Kapsoya hapa hivi, sijui kama unakumbuka.
Kwani achoki si yake chini.
Ngoja.
Sasa kuna mwenye aliletwa na nyuki mzee.
Sasa acha sasa nikwambie.
Nyuki tu zimemleta.
Sasa unajua nikianza kuexplain hapa hivi.
Leta, si tuko na time yako.
Unacheki as in colony ya bees huwa inaundwanga aje? Huwa inafuata nani?
Kolonia zinaje?
Si queen.
Colony as in ndio bee unde hiyo mzinga yake pale.
Oh, yeah.
Si huwa inafuataga queen? Si ndio?
Queen, eh.
Yeah.
Juzi huyo madhe akiexposiwa, Akiexposiwa, si unakumbuka, sijui kama unafuatilianga nini fulani ajitanga exposinga. Kuna jamaa fulani anaitwanga Truth Dog, Watchful DCI, sijui kama unamjuaga pale hivyo TikTok. Huyo jamaa aliexpose madhe fulani hapa hivi Kapsoya, story ya manyuki. Akisema huyo madhe ako na alliance. Like ni kama unavyo tuko watatu hivi. Wewe ndio sasa, lakini wewe si mchawi. Sasa wewe as in wewe ndio unataka kuadvertise biz yako, like hiyo ati tunashika mapenzi, sijui tunatafutia kazi, tunafunga zile ndoa ke zimejaribu kubomoka.
Najua shit.
Basi unaona hizo kwa waganga wanakaa kama posta. Sasa unatafuta sisi wawili tufanyie biz advertisement. Unakuja kwangu unaniambia mimi nitakuja nikupee nyuki. Lakini hizi nyuki hazitakuchapa. Juu once zinajua zimefind queen zitasettle. Unaona? Alafu unaambia huyu jamaa fanya aje? Leta TV kwa huyu jamaa tuseme alikuwa amekuibia. Sasa ukikuja unakuja na wasio makamera nini nini wanaanza kuchachisha. Tunakuja kwangu unasema huyu ndio mwizi, unapata manyuki zimenigwamilia kwa mkono, imekuja mpaka kwa masikio huku hivi. Unajua hizo nyuki haziwezi fanya kitu. Ati sasa wewe unaambia wase, mimi ndo nimetuma hiyo nyuki manze. Na kama kuna mtu ana hiyo ni advert.
So ni advert.
Ah, sasa yote ni nini?
Inakuwaga advert usikii mzee.
Na kwani hakuna, si advert.
Yote ni content creation tu.
Tulia, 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 acha nikukumbushe.
Si advert.
Unaona unacheki hapa hivi Kipsangui, unajua Kipsangui?
Si advert. Eh.
Kulikuwa na wajamaa wa kuiba mang'ombe.
Eh.
Wajamaa waliiba mang'ombe usiku. Wakaleta witch doctor. Witch doctor akaambia nitarudisha ule jamaa mwenye aliiba hizo mang'ombe aanze kula nyasi hapa hivi. Lakini sitamrudisha saa hii, nitamrudisha usiku. Wasema vile wakakuwa ile excited nini nini. Kumbe jamaa alienda akapiga plan na maboys wake. Fanya aje? Location ni fulani na fulani. Kujeni mwanze tu kula nyasi. Anyhow tu. Mwanze tu kula nyasi. Unacheki? Jamaa kuamka asubuhi wakapata jamaa hapo hivyo nje anakula nyasi nini. Wacha wakuja wachunguze story wakapata huyu jamaa unajuana na huyo mganga. Waliwachapa. Sasa hivi zinakuwa content tu.
Hakuna. Hakuna.
Hakuna mi walai.
Hakuna.
Walai.
Hiyo shit ni ngori.
Hapa hivi Kipsangui walai. Hakuna walai.
Wacha niwape example. Unacheki? Hiyo part ya Nandi. Sasa kuna wase wanaita mpaka radi mzee.
Bombo club.
Si bombo. As in mkikuwa na ka dispute ya land wanaenda wanaita wazae, wanachapia wazae. Hapa kuna ngori. Mzee anakuja hivi anafanya fanya mambo mzee, radi inakuja inachapa hivi na unda boundary. Achana na hiyo.
Yo ulisikia ama uliona?
Ni kitu inafanyika.
Ayo
Haya, sikia.
Uliona ikifanyika?
mi nabonga na vitu nimeona.
Sikia niwaambie.
Uliona?
Sikia niwaambie. Haya, unacheki maprezo wote wa hii country. Tangu wa kwanza wanaendanga kwa wase bado. Wanaenda kwa wase, wanaenda ase wanakuchapia, wewe utakuwa prezo ama uwezi.
Sasa acha nikuulize swali moja. Ni gani yazini huku hivi Kenya? Ni clan gani wanajulikana kwa uchawi huku hivi Kenya?
Si Wakisii huko na Wakamba.
Good, good, good. Mbona as in Wakisii wasijiroge wenyewe, as in wakuwe matajiri, wakuwe maprezo, wakuwe ma nini?
Sasa
Ushajiuliza hiyo swali bro?
haiwezi fanyika hivyo.
Kuna kuanga na hiyo black nini? Kuna hii part ya light na part ya darkness. So kuna hiyo part yenye hii nini uchawi yako ina cause chaos, hai cause good.
Sasa watu kusema
So huwezi roga ati msee akuwe rich, unaroga msee akuwe.
sasa unataka kuniambia hizi movie za kina
Kwani ase unajua Wakisii ase wase wengi wakisoma hawarudi ocha.
So unataka kuniambia
Kuna msee ako anaishi maisha fiti sana tao, ako na gari keja fiti, lakini akienda ocha analipa matatu, ameparara, wasijua ameendelea.
unataka kuniambia pasi
Hadi kuna msee by the way tulipatana na yeye, but alikuwa side wa Western, akasema yeye hawezi rudi huko juu
Haezi.
mi nataka niwe by the
ya kitu fulani.
Ni ngori.
way nataka niwaulize swali moja fiti.
Kuna hadi watu azin mtu kwa mgonjwa wanamfanyia sijui nini mzee, machupa zinatoka kwa tumbo.
Ah, bombo clat, hizo ni mauongo mzee.
Walai tena.
Hizo ni uongo walai.
Walai.
Wacha niulize swali moja. Do you believe in culture? Culture. Right. Sasa do you believe in culture? We ni mkale. Good. We ni mkale. Good. Sasa unataka kuniambia for example sahi hauwezi kaintamari.
Hakuna mtu amewahi
Ngoja,
Tuna intermarry.
intermarry.
good.
Ala.
Nataka niwalete kwa hiyo swali vizuri.
Eh, lete.
Okay, si mta intermarry. Do you want your kids, like your, as in, or your kids wakuwe exposed to the culture yenyu ya kitambo ama utaki?
Si lazima unataka.
Okay, do you know there's a boy huku hivi nje sahii ukimwambia like hiyo story na hiyo intermarry yeye hataki? Mkale boy.
Ni ukweli.
Kuna boy huwezi mwambia stuff.
Kuna msee mwenye huwezi mwambia hiyo shit.
Ni ukweli.
And do you know, as in wewe vile uko hivi unajua nini cultural and ethics zenyu ya community yenyu yote?
Unacheki aje kivele? Si like si tuko civilized, si tumeenda shule.
Good.
Si like kuna hiyo part yenyewe wewe umekuwa mtu mkubwa, umeenda shule, umepatana na wasee wafiti. Yes, we ni Mluya, we ni Mkisii, we ni Mjaka, we ni nani, but hatuwezi kujudge na hiyo community.
Ni exposure tu. Eh.
Si tunakujudge as a person saizi.
Sasa lakini
So hiyo ndo penye unacheki hadi saizi tukienda tu vote 2027, hatuwezi vote na hiyo nini ya tribal. Unacheki? Tutavote sasa na like na hii angle ya wewe unaweza do nini? Hatujali na tribe yako, hatujali ati sijui mse ni Msapere ama mse ni Mjaluo, ni mnani.
And that's where the big problem ina come in kwa politics sahi. Hakuna venye vijana si tutasikika yet, as in there are certain people in the society wanajua tu like president lazima atoke kama si kwa Wakikuyu, atoke kwa Wakale.
Hiyo ni ufala.
Hiyo shit ni bullshit juu.
Hiyo ni bullshit.
Unajua ni bullshit juu sasa unapata yes tunataka huyu leader ati ni wa tribe yetu. Basi tumesota bana. As in kwetu hakuna malami.
Unacheki
Hajaleta kitu yoyote, sasa yeye anatusaidia aje?
hatufai kuangalia ati sasa huyu ni wa tribe yetu sasa ndo tumvotie.
Okay.
Tunafaa kuangalia na angle ya the future.
Talking about current affairs, ndio?
Ni kweli.
Unacheki?
Talking about current affairs. Nasikia boys wetu Prince anasimamia nini? Anataka kusimama sijui ni MCA ama ni MP. Na zina amekonga kijana wetu sana, zin anatuorganizia matona wakati ya campaigns, ikamba kama timu huko hivi vijana wachezee. Sijui kama unapata hiyo kitu. Sasa for a person kama huyo, alafu msee mwingine akuje aanze kuomwagia pesa. Whom will you choose?
Hii shit ni kaa tu kuwa na msupa. As in wewe fanya venye unafikiria yani.
Lakini unajua the society like sahii tuko brain rot sana. Mimi nikuja nikupee mita 1 na nikwambie manzee, nataka unichezeshe mahali fulani. Alafu as in kwa job sana sana nataka unichezeshe, nataka unifix kwa ile kazi. Alafu msee mwenye ako na papers ya hiyo kazi ya akuje kila kitu yake ina qualify. Unataka kuniambia nani atapewa hiyo kazi?
Ni mse mwenye ako na mse amekuja na do, but at the same time hiyo ni wrong.
Hii ni wrong ya.
Ndio nakushow hii
Kwani nyinyi si wa Kenya?
mwaka tunafaa kufix.
Hakuna huyu jamaa yuko wrong, huyu jamaa ameinvest.
Cheki pasi, tunafaa kufix Kenya jo.
Invest wapi?
Na kushika.
Tunafaa kufix Kenya.
Lakini shida tu si tuko kwa ngori mingi, huwezi fix tu sahi.
Juu tunafaa kuanza sisi wenyewe bana. Juu what do you mean ati mse amekuja na do akapeana, umse mwenye ana qualify hapati kazi, but umse ni ufala tu, alafu yeye ndiye ameingia hapo.
Iko sawa. Iko sawa.
Hapana bana, nyinyi mnasema nini bana?
Unajua sasa hizi sisi ma youth man ndo tuna wewe si umemada, angalia si umemada kampo. Ulifanya degree yako, umemada kampo, ulifanya degree yako. Unajua kuna shori sahii ataenda club pale hivyo, a dance naked. Usikie kesho ameaidiwa kazi. Mimi kitu inaniuma, kuna huyu manzi anaitwangaje huyu mwenye juzi alipatikana ati mbaba akimfunua nguo kwa club. Oncheki huyo manzi bana, Kanyari alimuita, Musiri amemtetea. Kanyari kwanza unajua alimpea kapa ngapi? Chwani bro. Chwani mimi we
Hiyo nani upuzi?
Yako nini kuinuliwa haga?
juu ya kuonyesha tu ameonyesha tu haga na kinini kinywero.
Hakuna. Lakini iko sawa, unacheki maisha ya mwanaume, maisha ya mwanaume ni kujituma.
Sisi walazi bana, cheki.
Wewe pia unataka hakuna, acha wasichana kule rahisi.
Wewe unacheki, angalia, cheki, angalia, mi nataka nikwambie saa hii. Si nimekwambia niko na zin. Okay, mi manzee nataka niunde like Anifest huku hivi LD. Unaona?
Anifest ni nini?
Anifest ni anime fest hiyo, anime festival. Like yo mnakaa mku cosplay.
Ambaye huyu jamaa unajua nadhani anime ni cartoon.
Walai.
Mimi najua anime.
Si cartoon.
Unajua Japanese, eh?
Naijua. Si nimewatch nini Legend of Korra.
Moja.
Ah, wazi wazi. Huyu ndio anajua sasa.
Huyu jamaa hajawatch
Hey.
Umewatch gani?
sio shit hata.
Umewatch gani?
Nini?
Hakuna ajui.
Ati Dora the Explorer.
Ai, ani ai, ai, ai.
Huyu jamaa kuna shit anajua. Wewe unalianga sana.
Mimi najua anime. Kwani Avatar ni nini?
Hakuna chisikie umbwa.
Kidogo nikutafutie thong.
Avatar si ni anime?
Yani anime hiyo. Ni anime.
Alafu mimi niko on mzee.
Ah, akon. Sasa unacheki nataka niunde Anifest LD huko hivi, si ndio? Okay. Wacha niseme like nafaa niunde brand number 1.
Ndio nianze kuadvertise hizi vitu, unaona?
Lakini siunde tu, siunde hata sahi, as in unangoja nini?
The problem ni brand.
Hii mwaka tufai kungoja, hii mwaka tunafaa tu tukuanza
The problem ni brand.
Tuko wapi?
vitu bana.
Tuko wapi?
Angalia,
Tuko on.
Tuko on bana,
tuko on, tuko on, tuko on, tuko,
Tuko on. Si tuanze vitu, unangoja
Ona ngoja nini?
angalia, tuko
nini?
Wacha nikwambie sasa ukweli.
on, like
Wacha hata niongee na wase. Unacheki ngori yetu ni sisi tunangojanga perfect opportunity.
Tunangojanga.
Na kutawahi kuwa na ati perfect nini?
Angalia, ngoja
Hakuna.
Ni shit tunafaa unafanya ikwame kwanza, si ndio?
unajua
Ikikwama ndio utalana hata.
nishafanya ma proposal, nishaandika, kila kitu iko ready, but the problem ni branding. Hakuna venye ati ndaenda, angalia,
Branding imekwamia wapi?
Branding kwanza inakujanga after ushaanza mzee.
sina. Sasa hii inafaa ikuje before, unaona? Kwa nini hakuna ati venye ndaenda kwa hiyo ofisi vile ati vile nimejipigiria hivi ama tumejipigiria tu hivi, naenda naambia ule msee, "Cheki manzee, nataka niweke event fulani na hivi."
Wewe unasema nini?
Unajua jamaa,
Ofisi unaenda ni gani
Cheki, unajua?
okay,
kwanza?
Sikia.
nimeandikia Coca-Cola, nimeandikia Safaricom, nimeandikia which else, nimeandikia Rupa Corner, hiyo Corner Kids huko, nimeandikia Rupa Gym, Denovo, ma petrol station kadha kadha, at least wanipe kale ka support, unaona? But the problem is, as in, the problem is I don't have a brand. Hakuna vile
Wewe unacheki hii brand yako, unafikiria brand in perspective gani?
Brand ni nini?
Branding, like
Brand ni nini? Juu ni kama ni big word tu bure.
Brand ni nini kwako?
brand, okay, branding is not okay. I want something that inaweza ni keep in that picture, like unaona venye nyinyi mko tuko on, like hata
Brand tu ni kuprint t-shirt ya 5 so mzee.
Kwani tuko on tulitoa wapi?
Ngoja, ngoja, ona.
Tuko on tumejiuliza sisi tuko wapi? As in tufanye aje? Tukacheki hatufikiri
Si tuko on bana.
Yeah, I know.
tu.
Okay, yangu for my own brand, I want something that hata nikiprint kwa t-shirt.
Uski, we ni logo tu umeunda, ukaprint hiyo shirt na ukaenda nayo.
Sasa angalia, the logo,
Uski aya. Tisho unadhani do ngapi?
T-shirt so tatu mzee ama so mbili.
t-shirt inakuwa 3 3 chwani, but for me, angalia, for me Mr.
Kuprint ni ruabe ama sijui ngapi?
Emperor, angalia, for me mwenye the owner, sifai kuvaa vitu like cheap.
Kuna cha cheap.
Alafu yo
Tisho uski tisho ya punch so sita inadu.
Huyu jamaa anasema cheap kusema nini? Kila msee lazima aanze somewhere.
unacheki hii, alafu angalia, unaona.
Wewe unaenda unauza vision, usiuze ati unauza riches ama unauza ati uko na ganji.
Wacha kitu kitu
Zi, wewe unauza vision yako.
Good.
inakurudisha kitu inaturudishanga nyuma ni tunataka tuapia sasa nika tuko fiti already.
Zi, wala wasee ndo wako fiti, so unawapeleka idea.
Na sasa si bado tumesota, as in wailete.
So the only thing unafaa udo tu ni kuprint tu something.
Unaona.
Hata kama ni t-shirt na iko ngori ama hoodie, we piga hiyo shirt yako, piga look yako fiti, shika kabag, umeweka hizo makaratasi manini manini uko nazo ziko on.
Si ndio?
Well, the best part,
Ingia kwa hiyo ofisi, enda bonga nao.
Si ndio? Tena kama kizungu ni mbaya ongea Kiswahili.
yo, and remember, and remember, I need to have a team.
Alafu si kila place, si kila team ni kusema nini? Si unakuja unatuchapia, si tunaingia tu hivyo.
Good.
As in one way tu.
No, as in at least unaona angalia, nime speak out, nime speak out.
Si tuko wapi? Rayo si tuko wapi?
As in unachapia tu, cheki mamorio kao wawili watatu. Piga luku fiti tuingie huko.
Good.
Tunaingia.
Bas.
Si tuko on bana, as in
Sasa good.
Si tuko on.
hakuna ati cha time sijui. Acha nikwambie sahi this year, si ndio?
Ay, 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 ay.
This year ikianza uliweka resolution sijui nitafanya hii, nitafanya hii, nitafanya hii, nitafanya hii.
New year, new me.
Sasa as in usifikirie sana.
Kwani mimi ni manzi yako?
As in unacheki this year? This year sasa kitu unaweza change tu ni we kwa on. Aya, unafaa tuseme uende tao. Usifikirie sana ati sijui nitafanya nini. We enda.
Wenda, tokea.
Oh, unafaa toke kwa ofisi. Tokea. Juu
Tokea.
Natokea.
kwanza uko on already umeandika proposal, hiyo bado umejituma.
Tuko on.
Kitu kingine tena unafaa ulearn ni ukiingia kwa hizo ofisi si zote zitakukubali. But kuna kitu moja inaitwanga timing ya God.
Walai. Yeah, but unacheki kwa nini nimeleta this nini?
Jo.
Unacheki kuna ofisi utaingia tu hivi hadi huyo msee mwenyewe asha expect kitu kaa hii.
Unajua?
As in, hadi hii idea yako anakuchapia venye sasa hiyo idea inafaa
Sasa
Gori gori ni kungori, wala.
ikue.
unacheki the thing inasema, as in, unacheki shida LD ni moja, as in, not hata LD, as men tunakuwa na shida moja. Mimi nikienda, as in, nianze kunini think kwa social media, watu wataanza kuni criticize.
Aya, aya, aya.
For real.
Sasa usisikize hizo
Aya, aya.
Ngoja, unaona criticization inatokea whereby, unacheki LD, there's a time ni sijui kama unajuanga hii nini inajiita Otamatsuri.
manaysayers.
Sijui kama ushaisikia.
Nishaisikia.
Ushaisikia. Hiyo Otamatsuri ni nini ya anime. Nili DM one of the members, but akaniambia, okay, nilimwambia, "Why can you not bring this event in Eldoret?" Akaniambia people are coming from Uganda, Mombasa and all over the country are coming just in Nairobi, KICC. By the way, ilikuwa inafanyika the other time, ilikuwa inafanyika KICC. Are coming just to view, as in ku nini, have their best moment. As in, why not wewe usitoke LD ukuje huku hivi? Nikamwambia, as in, us hata pia tunataka exposure ya hii kitu. It's very hard for us, as in, tutoke LD nini nini, so you understand? Akatuambia hiyo haiwezi. Yani hii kitu iliniuma, nikasema up to a point like I need to put
Yeah.
Unacheki Umse what chenye anahitaji tu ni kitu moja.
mine.
Hadi karibu nibonge kizungu lakini imekataa.
Bonga.
So what you need, unacheki, wewe unahitaji tu wase wenye mko na same mind, as in wase wanapenda anime hapa LD. Sasa si ni kusell tu hiyo shit ndio wase wakam. Hata kama ni wase wa 10, you are already creating a community.
Na usikii kuna wasetu pahali tu wanangoja hiyo shit.
So si hata about branding, ni about ku create community ya wase wanapenda
I know.
Anime kwanza.
anime.
Bas.
Unacheki? Hata kama ni kwa cinemas, unaweza create sasa movies.
Bas. Bas.
Unacheki?
Lakini sasa cinemas unajua inakuwa na timetable moja Kenya mzima.
As in, wachana na hiyo angle ya sasa ya cinemas.
Unajua kwa najua hiyo.
Ehe.
Hata mimi sikuwa najua, sikatae.
Walai inakuwa na timetable moja. Wakisema leo ni kuweka zini weke kaa tuseme Avatar. Kenya mzima wataweka.
As in iko on hivyo, but sasa nafikiria na angle ya nyinyi kuna as in nyinyi ni mnapenda kitu fulani.
Bas, ehe.
So hawa sasa wata pull up aje wakamwacheki hiyo kitu.
But then, kuna best yangu anafanya ako Nakuru Social Club and nini ni page tu. Hasa anakuanga mpaka na mamovie night mzee. Shit fulani ka projector
Shit kama hiyo sasa ndo
Sasa bas,
big.
nasema.
okay, my angle is sikuwa kazini.
Ni movie night sasa sasa wa anime.
Sasa mi my angle night sikuwa nataka kazini ikuwe tu like hiyo ni anime peke yake.
So ni community. Unacheki sasa unaanza pole pole ndo sasa unakuja ukisha create community ndo sasa unaleta sasa agenda.
Pole pole tu hiyo. Yeah. Ehe.
Aya, wacha nikupe brief story yetu.
Ehe.
Sisi ka tuko on.
Ehe.
Sisi tukianza hii shit hatukuwa fit hivyo. Sasa tulikuwa na roho tunajiuliza tufanyaje? Tuko kwa keja tu hivi, keja ni empty nini nini. Kitu zikarate tu tukasema acha tuingie soko.
Ehe.
Tutafute kitambaa hivi kenye tuonyesha sisi tuko on.
Mko on.
Tukatafuta ka kitambaa fulani hivi tukaprint logo ya Tuko On Podcast, logo ya upuzi sana.
Na tukaipiga hapa kwa wall.
Na tukaipiga hapa nyuma na sasa tukaleta stories za upuzi sana.
Na tukakaa kwa plastic chairs.
Ehe.
Hata sisi tukisikia tunashangaa, yaani kina nani?
Unacheki like hiyo mia.
But si tulikuwa tuna create hizi stories for us. Juu si tunapenda hii shit.
For no, thank you.
Hata hatukuwa tunajua kuconnect hizi ma audio manini.
Unajua hadi hata hii tuko on yenyu nilijulia kwa chokora walai.
Na sasa usikii tuko 4 months old na tumefanya fanya kitu.
And big up, big up. Eh? Walai.
So kumaanisha hadi wewe saa hii, as in wewe piga hiyo step bana. Ngoreti na kuanga tuna overthink, usi overthink sasa.
Itabidi, itabidi. Ehe.
Unacheki the biggest thing kwa hii life nani pasi? Kitu bigi sana kipele ni kuanza kitu.
Yeah. Unajua yeah, mimi nikipata
The biggest thing manze, kama kuna kitu unaweza fanya tu uanze. Haijalishi venye umeanza, but ukisha break tu hiyo kuanza shit, wewe ni winner.
mimi nataka tu hiyo support. Unacheki hiyo support ndio mimi nataka.
Sasa wewe kana
Support itakam.
Okay. Eh?
sisi si tuko on bana.
Yeah, tuko on, tuko on.
Support itakam. Lazima kwanza ukue tu mbele ya nini kwanza. Unacheki sisi tulikuwa tunakula Steve views moja ama 4. Ilikuwa ngapi? 3.
Ilikuwa mbaya mzee, tuko na likes 2 tunajiambia.
3 karibu wiki
Sasa acha nikwambie Kipele, tuliingia hivi YouTube. Tukaweka hivi episode, tukapata sijui view moja ama ngapi. Tukajiambia sasa tunataka kuunda a million views. Sasa tutafanya aje?
as in a million videos.
Sasa lazima tuunde a million videos. Ndio sasa tukiview mtu mmoja mmoja akiview tuko na a million views.
Million views.
Views.
Unacheki mentality ni ya upuzi lakini
Ehe. Naiona hiyo mentality, naona hiyo mentality.
Mentality ni mbaya.
si tuko on mzee.
Tumeamua kugrind.
Naiona.
Aya, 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 wewe sasa azino usifikirie.
Eh.
So kidogo kidogo manze community imeanza kukam.
Na sasa wametutii bana, sasa wanatii
Vile
Hadi saa hiyo
bana.
inafaa, vile inafaa, vile inafaa, vile inafaa walai.
unacheki? So
Anyway, mimi hiyo wasi wali wakuwe prepared. Hiyo lazima show ndawekea. Lazima show ndawekea.
lazima.
Wacha nikwambie, unacheki, wacha nikwambie saa hii. Azini wewe, hii ani umesema inaitwa?
Anime.
Anime Fest.
Unacheki aje?
Anifest, Anifest, sema hivyo.
Anime Fest. Anifest, si Anime Fest.
Ehe.
Hii Anifest.
Any can do, ehe.
Aya, wewe ukitakuwa on, wewe kana sisi tu.
Ehe.
Azini wewe tuchapie, nataka kufanya hivi. Ukishasema hivyo sino tutakusukuma tu. Si tuko na time.
Na si tuko on.
Gwan, najua mko
Si tuko on.
Kama kuna kitu tuko ni on.
on. Kabisa, kabisa.
Ukienda tena uanze kutulia sasa hakuna kitu cha du.
Walai, walai, walai.
Wewe amka tu ama jioni tu chape yo, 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 kesho mnapatikana. Tuduaje tufanye hivi na hivi na hivi na hivi.
Gwan, gwan.
Sawa.
Hiyo iko best.
Tutoke tusukume hiyo shit.
Anyway, mnaona mi kwa nini niliwaambia like yo, unaona hizi ningekuwa for a woman. Sijui kama uliona ule madee wa sijui ni Nakuru mwenye alikuwa analia about biz yake. Umadhe, sijui kama umepatana na hiyo story. Umepatana na hiyo story?
Nimecheki.
Umadhe alikuwa analia ati yo biz yake sijui ati uzi anafikiria kufunga kesho watafungua.
Kesho yake kuingia job hivi, tena mpaka governor wa Nakuru ski bana alikuja kuona nini hiyo busy ya madhe.
Ni ngori.
Walai.
Walai.
Ni ngori.
Yaani women huku hivi kwa hii country wanakuwaga so privileged kushinda men.
Walai, kuna hiyo part sasa.
Juzi aya, unacheki sijui kama uliona hii video ya boys fulani akipigwa mabare na madhe.
Kuna hiyo part
Madhe fulani hivi alikuwa anapiga boys ati juu yeye ni tajiri.
Aje.
Msiri hakuonekana hapo hivyo usikii.
Wacha nikwambie, unacheki madem? Madem, yes, madem obviously wako vulnerable kwa society, kwa the eye.
kwa society.
But sasa kitu madem hawana na sisi vijana tuko nayo, sisi tunaweza unite for a cause. Madem hawezi hiyo shit.
Wezi.
Bas.
Si tunaweza amua, tunataka kufanya hivi na hivi na hivi. As in kumobilize vijana inakuanga easy mbaya than madem.
Mbaya. Maboy wata turn up. Maboy wata show up.
Sasa si ngori yetu tu ni sasa tutaka kuweka energy kwa shit fulani.
Bas. Hiyo nayo si.
But sasa wasupa wacha wakule vulnerability, juu already msupa anakaa fiti, anakaa tu. As in, kumtetea ni rahisi.
Unacheki sisi kama wanaume tukishaanguka, tu dust off tu manze na tujiamshe tena.
Na tuamuke walai, hiyo
Unaamka tena.
Kuwa tu strong.
inakuwaga real shit.
Juu society already ishatufinya chini.
Inakuwa imetudiminish sana.
Hakuna msee mwenye atakama hapa kusaidia ati akushike mkono uamke. We kwanza jiamshe, dust off uamke.
Bas.
Sema nasikianga wanaume wana age ka fine wine. Alafu madem ni maziwa.
Bas, wanasemanga mademu akifika 25 wanabakingi 25. Sijui kama unapata hiyo msemo. Like hiyo 25 I think ndio ni kama menopause yao. Sasa hapo hivyo washaanza ku lose value kabisa.
Jo, azinao ni maziwa, ni kikaa inalala.
Ash.
Sisi ni wine, kikaa bei inapanda.
Kuna shori fulani tulisomanga na yeye. Huyo shori alikuwaga peng. Akazanga mtoto mmoja. Alikuwaga shori ule mwenye shule akisimama kwa gate huko hivyo hata walimu wanajua. Walai. Nakwambia bana, after tu amezaa mtoto mmoja hivi. Ai.
Mambo ikaanza kuchange.
Wow.
Mababy fat.
Wow. Amenona siku hizi mpaka shingo huku.
Wacha.
Bombo clat.
Taxi mpaka kwa shingo. Ni mbaya.
Ai.
Hiyo ndo kitu inanipeleka tukiwind up kwa ile point ya manzee, unafaa utumie pia time yako fiti. Juu unajua tuko kwa hiyo world ati sisi ati tunakuja kukaa ati sasa tuko nini? Hatukai sana hapa.
Na si tumekuja kwa world kudunini.
Real shit.
Nyi mshajiuliza hiyo shit?
Lazima ukuwe na purpose, ndio?
As in, huwezi kuwa ati uliamka ufanye. Unacheki hiyo shit yako ya Anifest. Hiyo shit inakaa fit than msame amkia mboka, amerudi jioni amelala miaka 40.
Walai.
Hiyo umefanya msee kazi, amekulipa, nimezeeka, retire, ni dedi.
Siku hizi
Unafaa ni ka chase something large ka hiyo purpose Ryan anasema.
inakuwaga the purpose is creating your own brand. Sijui kama unaipata.
Walai. Alafu wewe mwenyewe uko tu brand, si ndio?
Bas. Unaona as in nimeona like yo, iko haja gani as in uendeke kwa muhindi anakulipa punch daily, Na matusi, na you can create your own business kenye hakuna kitu the only thing itakuwa ikikusumbua tu ni
Na matusi. Bana.
Around the thing you love.
losses na
Kama una dance, create brand around hapo.
bas.
Bana jo.
Kama wewe ni msanii, create nini tu hapo. Kama unachoranga, create brand around tu hapo kuchora chora. Kitu yenye ukiamshwa hata usiku utadu tu bila
Bana jo. Kuchora tu.
But kuna kitu moja mimi nataka, sisi ati naingilia madansa. Siku hizi madansa wamekuwa wengi.
Wacha wakuwe wengi, tutajua the best ni nani.
Siku hizi madansa wamekuwa wengi. Ni kama vile mlikuwa mnaingilia Colo Blue.
Nani hao?
Nyinyi mafans wake.
Hapana.
Mi na Colo Blue ako juu.
Koloblo ako juu. Ile ngoma yake ni mbaya.
Maburukanga tu majeki tu. Ai, ai.
Hiyo kitu ni kinini, hata niko kwa mat sasa ni cheki nisikie doba.
Lazima
Ala nakuja kuona na wewe bana. Oi si jeki.
Kuna wasee mimi na respect.
Ya, Colo Blue ako juu.
Ule msee mimi namrespect juu ya moves.
Aya, ako juu.
Ni kweli.
Umse anajua the right thing ya kudo.
Alafu unaona ukiona plans ya vitu zako zi step fit.
Meaning ako mature. Sasa yako na plan bas.
Unikwambia kwa nini? Hebu angalia kama Tile Park bro. My boy. Ukijana bana, yeye aliunda brand, eh?
Ni mluya, si ndio?
Huyo ni mloya bwana. TMNT. Huyu jamaa aliunda brand, Aka invite watu.
Walai.
Like yo brand yake imegrow fiti. Angalia mpaka vile sasa huyu jamaa lifestyle ki anaishi.
Ako on mzee.
Niambie country gani sasa huyu jamaa akitaka kuenda atakosa kuenda.
Hawezi.
Ataingia tu anyway.
Yani anyway, huyu jamaa like yo it's about kujituma tu like yo.
Ako on lakini.
Na hesabu mzee, lazima uko na akili.
Bas.
Lazima upige hesabu.
Mbaka.
But sasa plan unajua, acha niwape thought ya upuzi kabla tumalize. Kila mwanaume huko ana plan mzee. Nikidhani kila mwanaume, hata ule jamaa mwenye ako kwa Instant Spirit 90 anavuta sigara kizima, pia ako na plan.
But sasa hii plan yako na execute aje?
Kitu ya kwanza, Kitu ya kwanza lazima kwanza uinvolve God walai.
Ifai kubaki tu plan.
Walai.
Bila God huwezi shine.
Walai.
Wezi.
Huwezi shine.
Walai.
Huwezi.
Hizi nyota zinashutiwa tu.
Alafu bro, unajua kuna kitu inaitwa referral.
Referrals, eh.
Unaona? Mi najua unatafuta ati fundi wa, okay, sijakuita plumber, lakini unatafuta plumber. Na huyu jamani ngori kwa hiyo kazi kuzipima hizo madiameter vile anapima.
Mambo ya mapipe mzee.
Mi nakurefer kwake. Yeye hata akipata msee anajua daktari fulani, anamrefer kwangu, lakini
Bana jo, daktari kutoka Kitui.
si Kitui. Western.
So hiyo part ya referrals.
Sa
Hiyo kuwaga best sana.
Walai.
Like unaona kwa mfano venye mi sahii natafuta zini msee wa kukolabo na yeye nini ya anime.
Hiyo shit ni goated. So mi nikipata Morio anapenda anime, niko na boys fulani by the way, anataka kuweka hata event, wacha ni kulink na yeye.
We kuna boy bas. Bas. Wacha nikurefer bas. Unaona cheki na pia akuwe serious. Tuna have a conversation 1 2 nini nini alafu bas.
tufanya aje?
So mna create community yenu yote.
Ya tuna create community yetu pole pole.
Ah, bas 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 bas.
Unacheki hiyo kitu inaokoleaga sana nini. That's why unapataga vijana majuu as in msee after like let's say ametoka hizo vitu za crime na nini, unashangaa anaendanga wapi?
Mbaya.
Unapata jamaa tu amekuja ameleilo. Kumbe alienda ka create brand yake, akaanza kurefaiwa watu tu pole pole tu.
Mdogo tu.
Alafu unajua majuu kitu ya huko hivyo, product yako ikiwa mzuri, customers now
Ndadi nimetaka kukuchapia, unacheki referral huwezi refer wako unafanya upuzi.
Kama unafanya upuzi lazima ufanye kazi safi ndio refer nini itakuwa nini.
Jo.
Juu by the way tena mi siwezi ita tena msee, as in siwezi kurefer kama wewe unafanya ni ufala
kazi yako ni ya ufaya basi, ni
Na hiyo hoteli na kuumisha tumbo tena unilete huko.
walai.
basi.
Uongo.
Aje.
So hiyo referral mazee, kazi safi, kazi safi.
So tupige kazi safi, sio?
Unacheki like yo as in kwa mfano umeamka leo, si ndio? Kuna ule customer fulani alikuwa ameorder like let's say unauza hizi matisho, si ndio? Customer ameorder as in matisho za XL. Unampelekea as in L ama as a small.
Small.
Unaona as I meet
I mean,
Alafu umemdanganya, ai imekutosha.
alafu unakuja customer anakuja anakuambia ati manzi ule jamaa wako alinifanyia biz moja mbaya sana, mimi sipendi. Unaona?
Mimi na relate na hiyo shit bana.
Sasa unacheki wewe hakuna mtu ataletea customer mwingine.
Hawezi.
Sasa unaona hivyo ninafaa
Yeah.
Nataka niwalete na hii shit tunasema na ngole kinyozi.
ikuwe.
Umechapia ile jamaa anataka mohawk. Ya amekunyoa design ingine na kuchapia sasa kichwa yako inakaa hii.
Unakumbuka ule jamaa alikuwa Sakho wa Liverpool Jackson.
Nicholas Jackson.
Mimi nakwambia nataka kama ya nani bana.
Nicholas Jackson.
Nimeleta hadi picha ya majuu manze.
Umeleta picha ya Bellingham.
Wewe unaniambia ati kichwa yako si ya Bellingham.
Unataka ukae Bellingham.
Kichwa yako ni Kante. Sasa hii stingo itasumbua.
Ati
Wewe nyoa.
Lakini pia uangalie kichwa, wewe unatakaje kunyoa kama
huyu jamaa ana kisogo.
Hakuna, wewe leta hii
Bellingham na
Siku hizi uangalingi kichwa.
stingo.
Juu unajua watu jamaa wanaficha shape ya kichwa na dread. Sijui kama
na dread.
Ndio. Okay. Haaland look alike.
bas.
Walai.
Unajua siku hizi wanaangalia nini? Kuna kitu inaitwa hairline. Hiyo kitu watu ufanye nini huwezi kuwa Bellingham.
Wezi.
Unataka kuniambia kuna wale watu wanakuwa na ile nywele ya uchokozi ile. Si unajua kale kama ya huyu jamaa.
Ndo sisi bana, ndo sisi.
Ile kitakuwa imekuja imetoka hivi sharp alafu ndio ianze sasa ku jamaa tu huwezi wanyoa kama Bellingham.
Oh,
Juu ukiwanyoa leo kesho hiyo ni hapa imerudi.
Imerudi.
Bas sasa
Wewe mimi naona tumalize hii nini? Hii episode maumbo nyinyi.
Jamaa za matusi, sasa tumalize.
mbwa.
Tumalize bana, tukimalizia. Ambia Raya kitu Raya.
Manze tumekuwa on. Karibu nipige sharubati kwanza, lakini wacha nibonge kwanza.
Maliza na wao.
Wacha nibonge na wasee jo. Manze penye muko jo, nyinyi wase wa ngori, tunapenda sana hiyo love mnatushow manze. So shughuli zenu ziende kila time.
Kabisa.
Kila time like tu wewe ukiamka ngware, piga sala yako manze, si unaenda kutafuta, uenda tafuta.
Kila time.
Kuna kitu fulani yenye wewe unadai.
Wallahi.
Lazima kuna kila kitu msee ana chase. Kuna hiyo kwa hiyo prayer yako wewe unajuanga kitu unataka.
Kabisa.
Wallahi, wallahi, wallahi.
So bonga na God alafu usukume agenda pia on your part, alafu achie God afanye mambo yake, si ndio?
Jo, si ndio?
Kabisa.
Lazima pia sisi tufanye kazi kabisa.
Jo.
Kabisa.
Kupele unaweza ambia Jose.
Unajua enyewe before tumalize, as in, si unaona nani anaonyesha yeye ni mlafi? Si unaona yeye ashamaliza yake. Magazi ashakata.
Alikuwa na njaa.
Alikuwa na jam.
Jo ilikuwa nini?
Anyway, mi ndawa niseme like yo my guys, I'm creating something. I need your support. Na turn up, turn up.
Jo. Tuko na nyinyi, tuko na nyinyi.
Yeah, the community tuko ona hapa hivi sisi wote. They are my bros, as in is a platform kenye hata pia they are willing to help.
Lazima tutokee.
Na mi kitu kinaweza waambia na Kenya wameniambia wenyewe manze, there is always first time of everything.
Na tunajaribu. Na si ati unajaribu na ukiwacha.
Na eka tarehe sahi, alafu sasa tuone nayo.
Nishawaambia ni April tarehe 18.
Haya.
Hii mwaka hii
Bas. Lazima
Haya.
lazima tuanze.
tuanze.
Hii Anifest lazima tuipige bana. Hii story ati ya Eldoret edition, hii story ati ya watu ngaria huku hivi nje ati Eldoret ati is not on the map.
Eldoret edition. Ni ushago na ni city.
Hii ni city sahi manze. Cheki ka turn up yenyu ndo tuta appreciate sana.
Bana.
Yo. I don't have much to say. Thank you my guys.
Hapa ameongea
Aja.
Kabisa.
kama depa man. Now to echo what he has said.
Kabisa. I want to echo what mwalimu has said.
I want to echo what mwalimu has said. Man, tokele kazi bana.
Jo.
Bana, alafu kwanza mimi naweza wachapia aje? Wewe si overthink. God, as in God akikupea thought, atakupea the way to do it na the people to do it.
To do it.
Kabisa.
Sasa
Vitu zi align.
kama ni mse wa kupiga sala, wewe piga sala na thought yako man. Ambia God manze, nataka hii shit ifanyike.
Kabisa.
Bana nisaidie njia ya kunini. Tusikuwajuaji, unajua kuna vitu zingine tunajaribu kudusi wenyewe inakwama.
Kabisa.
But sasa ukijicompose tu alafu ambie God sasa we do, inafanyika usikie.
Inafanyika tu easily.
Inafanyika walai.
Hadi sisi tuko na ka event tunadu, but sasa hatuko on hiyo. Hiyo sasa tunataka kusukuma wasee OLD, ma artist jo.
Kabisa.
Artist tunaongelea wasee wa kudance na wasee wa kuimba, rap, shit and all that.
Wa kuimba. Hadi kuchora. Hadi kuchora.
Kuchora uongo.
Oh. Unajua artist inaunganisha mpaka.
Sasa tumeleta tu wasee.
But anaweza tokea tu, anaweza show up na mambo yake. Anaweza show up tu na mambo yake.
As in, wewe ni kupop up.
We pop up tu.
Na ni base fiti, ni base fulani Kapsoya inaitwa Smara. Huyu msee ni mtrue bana, usikia ametupea location free of charge, decks ya DJ and all that, as in ameleta location fiti. Bado ako willing kufanya vitu mob mbaya. So pia si lazima unajua, msipotokea si tuko on. Tutapiga show watu wawili.
Ni entrance ni how much?
Walai.
Bado tunaenda kubonga tu leo.
Tunapika, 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 tunapika,
Tunapika kitu.
Oh, but then
tunapika.
Lakini sasa unacheki mentality.
Tunapika, tunapika.
Wasanii wasipotokea si tutaroga.
Si sisi.
But then hata pia mimi nakuwaga msanii, mtaka kusikiza buzz.
Piga tuki nini?
Tumaliza.
Jie, jie. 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 Sisikie sasa mbona Ya, jie, jie.
Director kata hiyo kitu. Director kata tu.
Niko na check it, niko na chamba, niko na check it.
Kora uko je.
Cheki, yo, yo, yo.
Man, aya, episode 19, si ndio?
Manze, episode 19.
Kwa Ishmael nani? Trossard ama nani?
Trossard.
Bana, peace out jo. High on God kwanza.
High on God.
Alafu peace out jo.